Spoti wa Fix Viwanjani. Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumekutana tena hapa kujadili mambo ya mchezo, na kama mjuavyo, mimi Athman Nyamawi siko peke yangu, niko na jopo langu la wachanganuzi wa sport na watajitambulisha, alafu tuchape kazi.
Kwa majina anajulikana kama Hezron Tua, niko hapa kwa ajili ya Fix na Fix mambo na mchezo, mambo na vile Arsenal inavyoshinda. Karibu.
Naam, Manchester.
Naam, kwa majina mimi ni Musa Abdalla na mimi ni fan mkubwa sana wa Manchester na niko hapa Fix TV leo kuitetea Manchester kuhakikisha napata haki. Asanteni.
Kwa majina naitwa Athmani Mwaringa ama kupenda Masena, shabiki sugu wa Arsenal. Niko hapa Fix TV, tuko tayari kufix game.
Naam, tukianza ningependa kuanza na kuangalia vile mechi zimepigwa. Kwanza wiki jana mapema na game ya Liverpool na ilikuwa Liverpool na Wolves, FA Cup fifth round ambayo Liverpool ilimchapa Wolves. Tulikuwa tushachanganua hiyo mechi na kwamba tukatoa ubashiri, Maringa ukasema Liverpool huenda kachukua. Je, kulikuwa vipi yani?
Kiukweli hivyo kwa sababu ya washiri kwa hivyo kwa sababu Liverpool kwanza ile kikosi kichanga, lakini kocha alikuwa na sababu zake kwa kikosi changa. Walicheza mpira mzuri sana. Japo kuna kipindi walitetereka, lakini walijaribu sana. Na mwisho wa siku kesha Liverpool ameibuka kidedea. Kwa hivyo ubashiri wangu haukwenda vibaya, isipokuwa tu Liverpool ilikuwa imejaribu sana kuangalia vile watajitoa kwenye ile ligi la matatizo, lakini walifanikiwa kufanya hivyo. Kwa hivyo walifuzu.
Ndugu yangu Manchester na Crystal Palace.
Naam.
Kwa sababu Maringa alisema ukiweka kiporo tu Jumapili wapigwa. Ilikuwa vipi?
Kwa kweli ile mechi ilikuwa ni mechi muhimu sana. Kwa sababu ile mechi ndo ingetupatia kama stepping stone, umeona, lakini haikuwezekana kwa sababu huko Crystal Palace pia wao walitaka ushindi, na kama ukiangalia ile mechi wale wachezaji wa Manchester United walikuwa wanacheza, lakini ilikuwa wao wanafikiria Arsenal, umeona, kama wakasahau kidogo kwamba
Lakini pia walijua zile pointi tatu zilikuwa muhimu pia.
walijua ni muhimu, lakini kama ukiangalia mtu kama Casemiro alikuwa yuacheza, lakini alikuwa anacheza kama na uoga fulani, kwa sababu alijua mbele yake kwamba akipata yellow card basi hangeweza kushiriki, na hivyo ndio ilivyokuwa, umeona. Kwa hiyo walikuwa wanacheza na kama uoga fulani vile, na pia kulikuwa na ile confidence kwamba tutashinda hii game, umeona. Lakini siku zote Crystal Palace huwa wanatusumbua sana. Nakumbuka kuna kama msimu jana walitutandika 3-0 bila jawabu. Kwa hiyo Crystal Palace siku zote huwa ni wasumbufu sana.
Hii ya juzi mlijaribu.
Kwa kweli tulijaribu, lakini hata mimi wakati nikiona tukiongeza bao moja sikuwa na imani vile, nilikuwa najua lolote linaweza tokea.
Hii ya
Na kweli dakika 91 Olise akatuharibia maneno kabisa.
Olise akachukua akaweka mchanga. Naam, bwana Tua, mechi ya Tottenham Hotspur na Man City.
Okay.
Tottenham Hotspur walianza vizuri first half wakapiga mtu bao mbili, wakashindwa kudefend mabao yao second half. Man City wakaibuka kidedea hiyo mechi. Vipi?
Okay, kulingana na mimi kwamba Tottenham walikuwa wameanza vizuri sana na ile game walikuwa wamepaki kwa mbele kushinda, lakini nafikiri waliporudi kipindi cha pili ni kama walikuwa wanaona ile cushion ya ushindi iko juu zaidi kiasi kwamba wale Man City waweze kuwa na ile comeback. Sasa wakajisahau katika kule kujisahau. Man City wakati unampatia nafasi anaporudi, kumbuka Man City yule bado ni mtu ambaye ni league leader, kila wakati amekuwa league leaders, na wakati huu ambao ndio hajakuwa league leaders. Sasa yeye ana ule uzoefu wa kuturn mambo kubadilika. Sasa yule alivyoanza katika ule mapumziko, aliporudi alirudi na akili kwamba we must win, kwa sababu ukiangalia pale mbele anaona Arsenal ako mbio anaenda mbele.
Anytime.
Sasa yeye hataki kumwachilia Arsenal. Sasa fikiri naye hapo ndipo yule alipata nafasi ya kumtandika yule Tottenham. Na Tottenham ni mtu ambaye amekuwa ameinvest a lot, lakini hajaangalia ule muunganiko wa timu, kuangalia nini anahitaji nini katika kiungo chake cha kati, kuangalia pia yule Kane ile supply yake mpira kama siku hizi imepungua, kuangalia ile Son naye mpira yake kwenda pale mbele pia naye imepungua. So kuangalia sana sana pale mbele mipira haifiki pale kwa Tottenham kuhakikisha kwamba inaweza kumjeruhi yule adui pale mbele.
Naam, Maringa, Liverpool na Chelsea. Hawa watu walisema vibonde wanyonge wawili wakutana.
Tunasema ni vibonde ama tunasema ni wanyonge wawili wapatana.
Wagonjwa wawili.
Ni kweli hiyo game kwanza Hatukutazamia vile vilikuwa. Japo wengi walikuwa wanasema itakuwa hivyo draw, lakini kwa kweli kabisa kulingana na Liverpool na mchezo wa Liverpool na Chelsea, tulibashiri Liverpool kidogo mchezo wao kidogo na afadhali wangefunga Chelsea, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mchezo alipelekwa vibaya Liverpool, niseme tu bahati yangu kwa upande wangu, lakini Chelsea alimsukuma sana Liverpool.
Bahati haikusimama.
Hasa kijana mpya alipoingia mpira ulianza kuharibika kabisa.
Kwa hivyo ile signing ni walipata kifaa pale, walipata kifaa.
Signing kweli ni nzuri, Mudryk ni mzuri. Mudryk ni mzuri na atawasaidia sana.
Arsenal kwa hivyo wanajutia kwa ubahili wao.
Kwa kweli tulipoteza kifaa pale, sitaki nikudanganya. Japo tumejifunika funika na Trossard, lakini kidogo yule kijana kasi na mpira wa katakata ni mzuri sana, angetusaidia. Na watu wengine nawaambia kwamba Mudryk kutokuja Arsenal si kwamba ati pesa, hata mwenyewe anajua pale nafasi pana ushindani mkubwa hata kwa Chelsea, sababu Chelsea tayari na rega rega, nitapata nafasi ya moja kwa moja kuliko Arsenal. Kwa hivyo watu wengine wanasema eti pesa si pesa.
Arsenal. Aliangalia nafasi yake.
Aliangalia nafasi yake, nitacheza wapi? Nitatoa nani? Nitatoa Martinelli bench yule.
Au.
Ilikuwa ni ngumu. Kwa hivyo pale alipoenda ni ajitafute kwanza ndio aingie sasa timu zingine. Kwanza hata angeenda hata Man City angekaa bench, angeenda hata Man U angekaa bench. So pale ni pale ambapo nimeenda pana wagonjwa wengi na mimi mzima. Nitaenda pa nafasi hata japo sina uwezo lakini ni mzima. Wengine ni wagonjwa. Nitapata nafasi. Ndio maana akaona ile Chelsea. Ndio kimbilio lake. Lakini mchezo wake ni mzuri.
West Ham na Everton.
Naam.
West Ham na Everton kamchapa West Ham ikamchapa Everton bao 2-0.
Ndiyo.
David Moyes, Frank Lampard. Frank Lampard kibarua chake ameketea kutikavu ama vipi?
Kwa kweli amekalia kutikafu vile mimi ninavyoona, kwa sababu ukiangalia Everton misimu yake ya nyuma, Everton ni timu ambayo kwamba ilikuwa inacheza hapo kwenye top 10, namba 7 wakicheza sana, lakini sasa unaona mpaka wako kule chini wanang'ang'ania survival. Kwa hiyo naona Lampard, naona atapewa ile ilani kwamba pengine gemu mbili, ndani ya gemu mbili basi usipo perform hizi uende, kwa sababu kwa kweli huu msimu huu naona amepoteza mechi nyingi sana. Amepoteza mingi. Sasa sijaelewa ni zile mbinu zake anazozitumia yeye kama mkufunzi ama ni vipi, ama pengine wajua saa nyingine kuna ile kwamba wachezaji wanakuwa na kama mgomo baridi, unaona, au mbinu unayoitumia
Pia saa ingine unajua ile mbinu unaitumia ama ile formation unaitumia inawakera wale wachezaji.
exactly, kwa sababu
Mimi ni mzuri nikicheza upande wa kulia, eh?
na
Lakini wewe una lazima nicheze katikati ama kule upande ule mwingine.
ama kushoto, ndiyo
Sasa unakuta ule mfumo haumfavor ule mchezaji, na anakuwa kama kuna kuwa na kamgomo baridi pale. Ndio maana unakuta kikosi kizuri lakini unakuta performance inakuwa chini.
kabisa imekuwa chini. Na kweli ukiangalia kikosi cha Everton si kikosi kibaya, ni kikosi kizuri na kikosi ambacho kiko, tunaweza sema kiko average na siku sana na unajua timu ikiwa na kikosi average huwa ni timu sumbufu sana.
Mpaka alisumbua Man City. Alisumbua Man City. Sasa
Unaona timu kama Brighton hamna yule wa juu sana wala hamna wa chini, kwa hiyo unakuta nguvu zao zote kama zinalingana.
Wote
Umeona? Kwa hiyo kama sote tutakuwa tuna nguvu moja, tuna uwezo wa kusukuma. Lakini kama huku kuna nguvu nyingi, huku kuna kidogo, utakuta huku kwaenda huku hakuendi. Sasa Everton ni wachezaji wao wako average, lakini naona kuna tatizo hapo. Either ni iwe mkufunzi wao mfumo wanaotumia hauingiliani na wale jamaa, au pengine wajua wale nao ni watu wazima na ni watu wana contract. Kwa hiyo si watu unaweza kuwasukuma tu hivi hivi, hapana. Lazima muwe mna ile kama mutual agreement, yani muwe muelewana. Umeona, muweze kucheza na huu mfumo waweze kuridhia. Nakumbuka kipindi hicho huyu Ralf Rangnick alijaribu kutumia mfumo fulani wa, kama unakumbuka, ulikuwa ni 4-2-2-2.
tukasema mnara.
Tukasema ni mnara.
Mfumo mayai.
Wengi waliupa majina huo mfumo, na nakumbuka mfumo ulitusumbua sana, tulitandikwa sana na huo mfumo, na wachezaji pia wakawa wanacheza hawana morali, hawapendi, kwa sababu mfumo mgumu, hauingiliani, alafu mkufunzi naye analazimisha.
hawana morali kwa sababu unakuta haingiliani, analazimisha.
Sasa nadhani hicho ndio kitu huenda ikawa Everton wanakumbana nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo Frank Lampard asipowajiangalia huenda akapoteza unga wake.
Huenda akapoteza unga wake. Sasa tunaangalia kuna game moja ambayo pia ilichezwa hapo nani, ilikuwa saa 12 hiyo game, saa 2:30 Jumamosi, ambapo Crystal Palace na Newcastle.
Naam. Naam.
Crystal Palace baada ya kuvuna pointi 1 kwa Manchester, huku nako pia wakavuna pointi 1.
Naam. Pointi moja.
Sasa unaona ni kwao walijaribu ama ilikuwa tu ni
Kiukweli ile game kama tunajua Palace ule ushindi ulikuwa ule ushindi wa Palace.
maana Newcastle pia nao
Sababu ile point ilikuwa inataka sana. Tofauti na Newcastle. Newcastle akipata draw ni mtu amepoteza. Pale ulipo juu ukipata hata draw ni kama umelose.
Kweli.
Hivyo pale si leo point moja kwake ilifaidisha sana. In fact alisongea.
Alivuna.
Alisongea. Lakini huyu abaki pale pale na point nazidi kuongezeka. Kiongozi zinakuwa nyingi huku wako chini wafikia. Sasa hivi kama wanatai na Man U sasa. Nipata kwa ile maana ile point tatu ilikuwa sasa sana muhimu kuliko hata draw ya Palace.
Tuko
Palace ile draw kwake ilikuwa kama ushindi. Alafu ni mtu ambaye ni mzuri. Timu mtoka draw na Arsenal, mimi nipiga draw nao si tena. Game ambayo tumeng'ang'ana.
Lakini mimi naona Vieira mfumo wake mzuri. Yule Vieira naona kocha ambaye atasumbua. Kwa sababu ukiangalia Palace,
Kiukweli Vieira ni ukosefu wa kuna sehemu ambazo hajaziimarisha, lakini mzuri.
ukirank Palace na Newcastle kiupande wa hela, Newcastle wako vizuri.
naam. Sana sana
Wako vizuri na
Lakini mimi nafikiri okay, kwa kutatua ile kwamba Newcastle ni timu ambayo inatumia sana mfumo wa kushambulia. Na ukiangalia naye Crystal Palace ni timu ambayo inatumia mfumo zaidi wa kuzuia.
wako vizuri.
So unakuta wakati ile Newcastle anapenda sana kujilinda.
Wanapenda kujilinda sana.
sana, sio watu wa kujitoa.
Huo ndio kitu ambayo anajilinda, afu anatumia ule mashambulizi ya kushtukiza. Sasa unakuta ndio mara nyingi sasa pale Newcastle alishindwa kupata ushindi wa zaidi wa bao moja. So ukiangalia ile katika zile formation zake, kama timu moja inatumia sana mfumo wa kujilinda na ile nyingine inatumia sana mfumo wa kushambulia, most of the time waga ile vitu vinaenda draw.
Vieira ni coach mzuri, sababu nakumbuka wakati hata akiwa kule Ufaransa alikuwa yuko timu gani vile? Ilikuwa Nice.
Yeah,
Nice, na aliweza kuisaidia Nice pia ikawa ndani ya top 10 kama ndani ya misimu miwili.
Then hata aliposajiliwa na Wenger Arsenal pale alikuwa hapendi,
Lakini mjue nayo ligi ile ligi na jina lake, mjue ile ligi si kama Uingereza ni ligi ngumu duniani kwanza.
Na pia amepitia mikono mizuri.
Ile ligi inaitwa Farmers League.
Ni kweli.
France hata si ligi ya kusumbua. Sasa unaangalia alikotoka alikuwa mzuri, lakini huku hakupata na kibali.
Lakini tunachoangalia ni kwamba alitoka wapi na alikuwa timu gani.
alikuwa timu.
Wajua sio sasa kama sasa ungemchukua Vieira umpe timu kama Arsenal, umpe timu kama Man U, timu ambayo ni kubwa, timu ambayo ina uwezo. Lakini sasa angalia amekuja amechukua timu kama Crystal Palace. Alafu unaikuta inang'ang'ana, iko nafasi nzuri kwenye jedwali.
Vieira mwenyewe tukimwangalia hata katika wakati wake wa uchezaji akiwa Arsenal pale, alikuwa ni mtu ambaye hapendi, si player ambaye alikuwa hapendi kushinda.
No. Kushindwa kabisa.
Ni kwamba kiungo mzuri sana.
Alikuwa hapendi kwanza alikuwa kutana na Manchester United pale katikati na Roy Keane pale
Lazima kuna shida, kuna vurugu.
Kwanza alikuwa na uhasama na Roy Keane
kuna ubabe sana.
Hapo lazima.
sana.
Hapo kiatu lazima kilikuwa kitanunuliwa.
Kitatembea sana.
Hizo enzi basi kuna angalia mchezo kweli, lazima.
Lazima kitauzwa na kinunulike.
Kabisa.
Na hata mara pasusi kama wala zamani, sasa wanatoa rangi haraka haraka.
Kabisa.
Sasa hii hamna kitu.
Kitambo kiume Mungu mume nguvu.
Mume nguvuze. Kuna mechi ambazo walikuwa wanajua kukutana hapa, si mechi hapo utatoa toa kadi haraka.
Ng'ang'ana ndio.
Kwa sababu ya lazima watu.
Lazima watu wapambane. Meno yaumane. Ni kweli? Ni kweli.
Sasa tuangalie ushindi wa Arsenal na Manchester. Hii mechi ndio ilikuwa mechi ya kuzungumziwa.
Na ndiyo.
Kando na ile ya Man City na Wolves, ambayo Man City ni kama Wolves walikaba first half vizuri, alafu dakika mwisho akachia.
Nika mwisho akaachia.
Sasa sijui ni depth ya squad ama nini, sababu unaona ilikuwa rahisi tu kwa City.
No, unajua unaona timu kama Man City ni timu ya mashambulizi. Umeona? So endapo kama hutawajibu kwa mashambulizi watakuchokesha. Umeona? Ndio maana unakuta kipindi cha kwanza unaweza ukawazuia, lakini kipindi cha pili watakufanya nini? Watakufunga. Kwa sababu wao ni watu wa kushambulia. Ni watu wa kushambulia.
Watu kubisha bisha tu, bisha bisha, lazima wafunguliwe.
Same case na Arsenal kabisa, watapata moja kwa sababu siku zote anayezidi kugonga si atafunguliwa kabisa. Sasa ndo wale. Kwa hiyo Wolves walijaribu kadri ya uwezo wao, lakini dakika za mwisho nadhani walikuwa wamechoka pia.
Sasa dakika za mwisho, second half turudi tu hawa wakarudisha mboga chini.
Kwanza dakika 40 mpaka 50 ni mabao matatu yashafungwa tayari.
Kabisa.
Alafu msongee sana, angalia hizo bao za Man City. Kama niseme ni mafluki ama bao za ambazo unaweza kitu ambacho za ku avoid unaacha kifupi. Bao zote kwa za
Haaland hat-trick.
Lakini kabla hatujalaumu Man City, kabla hatujalaumu Wolves, tuangalie Wolves kuna panga pale chini. Unajua pia tunaangalia ile the power ranking. Man City kuna namba 2 pale.
Exactly.
Wolves yuko huko chini ya pigania relegation. So unaangalia kuna ule udhaifu, kuna ile team formation tangu ile kocha Lopetegui alipokuja pale, bado hawajakuwa na ule mshikamano, hawajajua nini wanachotaka katika uwanja. Unakuta yule goalkeeper naye anafungwa na amelala tu bado chini, bado hajielewi nini ambacho anachotaka. Hawajaanza kujituma kama timu.
Lakini ukiona golikipa mlango wa nyasi, ujue defense yake inashindwa kumlinda.
Ni kweli.
Kuanzia midfield pale.
Watu 11 mmepitwa mpaka mimi nashambuliwa.
Midfield na defense sana sana, hiyo ndio inafaa ilinde kipa wake, kwa sababu usipomlinda vizuri Basi atafungwa mabao
Kipa wake.
Alafu kosa lingine ambao Uzo alifanya kwamba unajua walikuwa wamejiandaa kumzuia De Bruyne asipeane mpira kwa Haaland. Kumbe sasa kuna De Bruyne mpya ambaye ni Mahrez. Sasa unakuta wewe umejikaza uzuie mtu fulani hayuko sasa. Sasa unakuta ile winga ya Mahrez inaleta mpira mingi pale kwa box, ile pale kwa box. Sasa ndio wakati mara nyingi unaambiwa wakati unapoingia katika soka usihakikishe kwamba una mark player moja. Hakikisha every player is a threat to you. Kila mchezaji ni hatari kwako. So wa focus na kukaba kila mchezaji. Kisa kwamba utakuwa unasema ati De Bruyne kizuia De Bruyne, kuna huyu atatoba hapana.
Atakuwa tumewamaliza.
Nani Pep Guardiola ni tactical coach na amegundua kwamba my weakness yangu ni kwamba De Bruyne ndiye anakuwa targeted ndio mpira isifike mbele. Sasa kuna vile atabadilisha ile formation, ukuta ile mipira itafika kwa box hata bila hata De Bruyne. Hata De Bruyne kwa bench bado utakuta Man City anashinda. Hiyo pia ni hatari sana kwa Arsenal. Sababu wameshagundua tutaenda kumzuia tu De Bruyne pale tumeshinda, tumechukua ushindi hiyo ama mabadilika.
Na Haaland mabao 28 kwa mechi 19 za ligi. Unaona vipi hapo?
Itakuwa ni kama ni tishio kwa sababu saa hizo bao 24 hizo basi kuna mwingine kwa ligi ishaisha. Yaani tuseme misimu mitatu iliyopita top scorer 21 goals 22 22 msimu jana alikuwa 20 20 23.
Kwa sababu top scorer wa last season msimu jana alikuwa kuna 23, mabao
23 peke yake.
Sasa huyu ashafikisha nusu katikati ya ligi.
23. 28.
Unadhani atafunga bao ngapi?
Na katika game 19 zile ambazo amechezea ligi 20 mabao ni 28.
Unajua kama kila game anafunga bao moja hivi. Kama kila game.
Moja mawili, kwa sababu ukiangalia hiyo mabao game 19 mabao 28, unaona hapo kuna
Kuna bonus.
Kama kila mechi lazima acheke
Mimi niseme
kila mechi lazima
na wavu.
kile kiatu apewe kabisa. Kile sidhani kuna mtu anampiga kile apewe kabisa kile kiatu.
lakini pia nikiangalia ufungaji ule ubora wa Haaland na pale City wako
Golden boot apewe.
Naam.
ni kwamba pia Haaland kwa upande mwingine ameipandisha, kwa upande mwingine pia unaona ameivuta nyuma, kwa sababu ile City ya kina Gabriel Jesus, City ya kina Zinchenko, City wakati wa msimu miwili
Naam. Naam.
Akina Aguero.
iliyopita
Mimi nyuma kina Aguero.
game 19 walikuwa vizuri, walikuwa wanaongoza ligi, lakini sasa hii Haaland anafanya yale mambo na bado
Wajua kama alivyosema Mwaringa, ligi ya Uingereza ni ligi ngumu sana.
na
Na wewe ukijiona ati huwezi kwa kibonde ligi, yani misimu miwili au mitatu mfululizo, haiwezekani. Umeona? Kwa hiyo unakuta kama Haaland, kwanza Haaland uhalisia wake si yule mchezaji kwamba ati anavyenga wala nini. Yeye ni yule tunasema finisher.
finisher
Ulete aerial ball atapiga na kichwa, umechora pasi atarusha mguu aiguse.
kichwa 1 on 1 na defender na mlaza
Atamlaza. Sasa sana sana kama ushachunguza, Haaland hufunga mabao endapo hawa viungo wake, hawa wapikaji wake watapata muda mzuri wa kumpikia. Lakini exactly KDB, Mahrez, Bernardo, hawa ukiwaachia hawa mabwana wafanya yale mambo yao wanayoyafanya, yule jamaa lazima atafunga.
Moto KDB. Kwa hivyo ni kuzuia hawa watu wasimpikie, abaki njaa.
Kwa hiyo hawa abaki njaa, afe njaa, umeona, aende zake Isiolo. Lakini endapo utaruhusu hawa sasa kina KDB wacheze, washike zile nafasi ambazo ni hatari.
Na ukimshika Haaland, Mahrez naye anamaliza.
Haaland kwanza, ukishika Haaland unafanya makosa zaidi. Umeona? Hata man marking pia bado haijakuwa solution.
Kwa sababu mimi naona Haaland ni jitu na yule huwezi mmark defender mmoja. Lazima mtawamark madefender wawili.
Atakusambaratisha. Kwanza atakusambaratisha.
Mkimshika madefender wawili ni kumaanisha mtakuwa na deficit ya madefender.
Exactly.
Sasa Mahrez ashapata mpenyo na KDB mwenyewe anaingia.
Ashapata mwanya, KDB mwenyewe anaingia. Yule sabu wao anaitwa nani huyu?
Kuna kina Gundogan pia nao ni wazuri kwa ufungaji.
Na Foden pale
Foden,
Foden.
anafunga.
Yule alitufunga Jack Will Grealish,
Na katoto msikasahau kaka Williams kile
Grealish.
Williams,
Williams,
kule
Will Grealish ni mzuri pia.
hata Jack Grealish mzuri.
Really sasa hivi msimu huu kidogo ameimprove.
Ni watu ambao wanajua kupika,
Msimu jana kwa
Msimu jana ulimtatiza sana.
ni watu wanajua kupika na wanajua kufunga pia, umeona?
Yeah.
lakini yule Alvarez kidogo hii ligi kama imeanza kumkataa kwa sababu sasa mipira mingi anakosa kosa yeye.
Lakini muuliza swali kwamba ni kwa sababu gani tumekuwa Man City kweli yafunga mabao lakini iko haijafika number 1, ni kwamba kuna wakati iliruhusu Arsenal kapita pale mbele.
Si kama alivyocheza kule.
Sasa unakuta Arsenal sasa hatuna haja tutaweza funga mabao mengi, lakini hata kama tutashinda bao moja bila, zile point tatu zinazidi kuongezeka. Lakini unakuta wakati mwingine ndio nani Haaland anaweza kufunga mabao, Man City kufunga mabao, lakini mara nyingi wanaweza funga hata tatu tatu ikazuiwa kwa draw.
Lakini Man City ya sasa kumbuka Haaland asipokuwa mchezoni pia nao wamepotea.
Sasa ina break. Wampotea ndio, na sikatai sana, lakini kwa katika some extent tuangalie pia, tusiwache na vitu.
Na pia msimu huu timu ambayo unaweza sema iko fit Ni Arsenal peke yake. Sasa hii kidogo tuweza tukasema na Man U kidogo wana ile kama consistency, lakini hata Man City kama umeangalia wameyumba.
Kwa sababu game 5 wamefanya vizuri sana Manchester.
Exactly.
Unajua na game karibu mirani yake game karibu jana kama game 11.
Sasa umeona wame 11 wameonyesha mchezo mzuri sana.
Mchezo mzuri.
Kwa hiyo tunaweza sema Ten Hag ameibadilisha ile timu.
In fact kutoka namba 16 mpaka sasa yuko namba
Lakini hizi timu zingine hata Man City pia ni vile tu, kwa sababu wao ni wazito, ndio maana unaona wameweza ku keep up na ile pressure pale juu, lakini sioni kama ni wazuri sana msimu huu kabisa. Wachezaji ni wale wale, lakini
mimi nilisema kitambo kwamba Man City haiko form.
haiko form
Waringa, ulisema ile game ya Manchester walikuwa wanakutana na Crystal Palace, ukasema akiweka kiporo tu ashachapwa. Je, ilikuwa ni hivyo ama ile kutokuwa kwa Casemiro?
Si eti aligombea akiweka watu Arsenal. Hiyo game ya pigwa.
Ama hii nani ya Casemiro ndio ilimponza nani Manchester?
Kikweli Casemiro alikuwa wakati wa Palace. Casemiro alisema ile game ukweli ile bao hakutesemea. Kwa unajua ameshinda hao. Ile bao hakutesemea kabisa.
Anasema kukosekana kwa Casemiro kwenye mechi ya mchezo wa Arsenal.
kwenye mchezo wa Arsenal.
Kikweli ni pengo, hata ni pigo na ni pengo kabisa. Kwa sababu Casemiro angekuwa jana si kwa vile dakika 15
Lakini first half ulimpiga Arsenal bila Casemiro. Inakuwaje tena sasa umtegemee first leg, sorry, first leg.
first leg
Kwa kweli achana na first leg. Hizi mechi kadhaa tumecheza, Casemiro amekuwa pillar.
Amekuwa kila.
Umeona, yeye amekuwa kama catalyst kwa ule mchezo wa Man U. Kwa hiyo ile kitendo cha kwamba hata kuwa katika mchezo wa Arsenal ilikuwa kama pigo la kisaikolojia.
Kwa sababu naona sasa hivi mmeanza kumweka bench kina Fred.
Umeona? Exactly. Kwa sababu Casemiro yafanya mambo biriani kabisa pale katikati. Umeona eh? Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kumiliki pale katikati kwa sababu unaona kama Eriksen na Fernandes si wazuri kwenye kudefend. Wao ni wazuri kwenye kushambulia. Umeona? Kwa hiyo endapo mtu kama Casemiro atakuwa pale, ana uwezo wa kuwasukuma waende wakashambulie pamoja, wakati wa kurudi yeye Casemiro asharudi.
Lakini pia mimi naona Ten Hag ile consistency ya ile squad yake, unajua inafaa mpatie mtu mechi.
Naam. Ndio.
Akicheza blunder unamwambia bwana mcheza blunder, next game mpatie mechi. Lakini si kumweka bench. Tumwangalia Anton.
Naam.
Anton ile first leg mlimsajili akacheza game ya Arsenal ile first leg, na unapata Anton, mchango wa Anton ndio ulifanya nyinyi mkapata ushindi.
hata alifunga bao
Alifunga bao na aina yeye ndo zile mbwembwe zake pale alifanya madefender wa Arsenal wakafunguka. Inakuwaje tena sasa hii Anton anakuwa mfereji?
Wajua pale ni kama wanavyosema kila mtu nguvu zake.
Kwa sababu jana hakuwa kabisa kwenye game Anton.
Halafu kama umeona Anton, sijui labda tuseme ni wachezaji wa Kibrazil, kwa sababu wachezaji wa Kibrazil wana ule uhalisia wao, umeona kwamba lazima manjonjo yaweko, umeona kwenye game liwe liwalo, umemfunga hujamfunga, lazima akishika mpira akupigie chenga mbili tatu, mpira
kana mpira sana.
Pige chenga
uje
Hiyo iko
mbili.
autulize ake chini.
after kuenjoy
Sasa kama umeangalia Anton angekuwa ni ule mchezaji kwa akishika mpira akidrive nao, macho yake amerusha, ameangalia juu, ni nani wa kumpa pasi. So unaweza muona yuatabu na mpira, wenzake wame open, yeye yuarudi. Umeona? Alafu ukiangalia sabu yake ni Garnacho. Umeona? Sabu yake ni Garnacho. Garnacho akiingia, yeye akishika mpira yualazimisha kuingia kwenye D. Umeona?
Pressure kwa.
Ileta pressure. So hata kama wewe ungekuwa ni coach, ungeona kwamba Anton wacha acheze, lakini ikifika kiwango fulani huyu atoke, Garnacho amsaidie. Na ile kumweka bench si kwamba ati ni kwamba kaa hapa umwangalie yule mwenzako anachokifanya. Umeona? Kwa sababu mchezaji mzuri siku zote ni yule anayejaribu kufanya nini? Huenda ajaribu kuingia pale kwenye D. Kwa sababu unapoingia kwenye D lolote linaweza tokea. Umeona? Kwa hiyo kama utakuwa fika kwenye D alafu waregesha mpira nyuma, unaua ile tempo ya game. Umeona? Nadhani hicho ndio kitu nani Anton anafaa abadilishe. Umeona?
Ushindi wa jana wa Arsenal.
Okay.
Unafanya Arsenal ajihisi yeye ndo atakuwa bingwa hii season ama kwa sababu angechapa definitely ingekuwa
Kwanza kweli. Okay, kabla tufike pale kwamba tukirudi pale nyuma kwamba ushindi wa Manchester ilifungwa na timu bora. Si ati Manchester wabaya, lakini ilifungwa na timu ambayo ni bora. Ukiangalia tangu ligi ianze hakuna timu ambayo ishakaa pale juu ya Arsenal. Tumekuwa pale for such a long time. Sasa we are the champ, yani tumekuwa champions elect.
upcoming
Tumekuwa elect. Sasa unakuta kufungwa kwa Manchester ni kwamba timu iliyowafunga ni timu ambayo ni bora zaidi. Naweza sema duniani kwa wakati huu. Sababu ukiangalia ushindi ambao ule ushindi ulitoka kutokana na nini? Sana sana viungo ndio vilifanya kupatikana ushindi. Manchester kufunga Arsenal mara ya kwanza tulikosa kiungo muhimu ambaye alikuwa ni Partey wakati huo. Ikasababisha tukafungwa. Safari hii Kufungwa kwa Manchester United ni kwamba walimkosa Casemiro. So wakati mwingine ile katikati huwa inasaidia sana kule kupata kwa ushindi. Alafu jambo lingine ni kwamba huyu tukiangalia Rashford kuna vile alikuwa amekuwa na njia ya mtelezo pale kwa White. Tayari kama msababisha yellow moja. Sasa ule kuingia tayari kutoka, kwa sababu naye Arteta is a tactical coach, akamtoa White akamweka pale Tomiyasu.
Tomiyasu
Unakumbuka vile Tomiyasu alifanya Mohamed Salah. Tomiyasu anakuwa ni stopper. Ukishakuwa katika game yoyote jua hiyo game ni ushindi.
One on one ni mzuri.
One on one ni mzuri sana. Alafu mambo na kwamba kusema Antony nafikiri ni player mbwembwe. Ndio naambiwaga most of the time before ununue mchezaji angalia character yake iko vipi. Ndio akiwa Ajax kwa ni mzuri lakini amekuja pale na a lot of ego. Hiyo ndio kitu ambacho Arteta anajaribu kuzuia pale Arsenal. Hataki kuchukua wachezaji ambao wana ile ego, atakuja kuweka ile ego. Manchester ni timu ya ma-ego saa zote. Another mistake ambao walifanya Manchester United, unachukua Ghost limeingia saa hii, hati mweke ufunge Arsenal timu ina Jesus na Mohamed. Huo Ghost walimtafuta walimtoa wapi kule? Hata nataka uje. Ile timu haifungiki bwana, ni timu takatifu. Utaifunga vipi kama hivyo bwana? Sasa unaona hiyo ndio kosa kubwa ambao walianzisha. Player ambaye hajakaa wakaelewana wale wachezaji wenzake. Unajua baada hata hajamaliza siku mbili. Alikuwa amekuja kidogo tu
Lakini si pia ulimwanzisha Trossard yule na
angalia tulimwachia dakika ngapi? Baada ya kwamba tunajua hapa tunataka kuleta ile impact.
ama kwa vile yeye ana uzoefu wa Premier League ametoka pale
wa Premier.
Yeah.
pale Brighton.
Alafu kitu kingine bado ilifanya tu Arsenal kufunga Manchester kwamba ile Cristiano Ronaldo fear haikuwa, kwa sababu Ronaldo tena hayupo pale.
Haikuwa.
Sasa unajua kuna vile tulikuwa tukiingia kwa uwanja tunajua Ronaldo, tunakuwa kuna vile tulikuwa tunamuogopa Ronaldo kwa sababu anytime any minute unajua jamaa anaweza fanya mambo.
Kwa hivyo mlikuwa mnamuogopa Cristiano. Na Mwariga. Tukiangalia match statistics ni kwamba ulimzidi Manchester kila idara. Ukiangalia kama shots.
Naam.
Shots Arsenal walikuwa na 24, Manchester City walikuwa na 6. Shot on targets Arsenal walikuwa na 4 na 5, Manchester United walikuwa na
Naam.
4. Ukiangalia hizo statistics hata upande wa possession,
Hata kona ilikuwa nyingi.
Naam.
umilisi wa mpira unakuta Arsenal walikuwa na 58% na Man U walikuwa na 42%.
Naam. Man U. Wajua kuna timu mbili hapa duniani ukicheza nazo kaa ukijua kwamba wao watamiliki mpira hata wafunge bao 100, nayo ni Arsenal na Barcelona. Hizi timu zimejaliwa na kujua kumiliki mpira. Umeona? Kwa hiyo hata ukiangalia ile first leg Arsenal tulimchapa 3-1, lakini wao ndo walimiliki kiwango kikubwa sana cha mpira. Na utambue ile game ilikuwa ikichezwa Old Trafford.
Na walikuwa kwa Manchester.
Kwa hiyo Man U walikuwa nyumbani. Kwa hiyo kama wewe ni mzoefu huwezi babaishwa. Ni kama tuseme vishindo vya mashua vile. Haviwezi kushtua bahari.
Maana hata ukiangalia upande wa passes pia.
Naam.
Arsenal wako na pasi nyingi kuliko, yani kumaanisha wao wamekaa sana na mpira.
Safi sana. Safi. Na hicho ndio kilichofanya mpaka wakapata lile bao la mwisho. Kwa sababu siku zote kama mtu yuwa kushambulia na yuwa sana na mpira, ana uwezo wa kufanya lolote.
Walijenga kambi kwenye box ya Manchester United, wakawa hawatoki kabisa.
Walijenga kambi. Ya kabisa hawatoki, wanabisha, wanabisha.
Dakika kama 10 wako pale tu wanabisha wanabisha mpaka dakika za mwisho wakafunguliwa mlango.
Wakapata bao. Ni kweli kwa sababu wao walionyesha kiwango kizuri cha mpira na kile kiwango chao ndio kimewasaidia mpaka wako pale. Kwa kweli wamekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu.
Bao ambalo kuna wengine wanalialia wanasema offside nini, lakini kivyangu mimi niliangalia vizuri.
Ile bao niliangalia haikuwa offside. Japo ilikuwa mbali lakini haikuwa offside. Hata VAR wenye walipitia kuangalia bao lakini haikuwa offside ile. Watu wanalia lakini haikuwa offside.
Yule alikuwa offside hakutatiza ule mchezo.
Hakutatiza, hakuinterfere. Kwanza hata alikuwa mbali kwenye. Si Zinchenko. Alikuwa mbali pande zaidi. Sasa pande chini.
Alikuwa upande wa chini huko.
Kwa hivyo hakuinterfere. Angekuwa pale mbele akainterfere ile moja kwa moja ikataliwa, lakini alikuwa mbali, hakuinterfere.
Tukifananisha na ile ya Manchester City na Manchester United, lile bao lao.
Hata ya Man U watu wanalalamika, lakini pia Rashford hakuinterfere. Sema alikuwa pale mbele lakini hakushughulika. Ndio aliziba kwa namna moja lakini hakuinterfere, lakini aliziba, alikuwa mbele kabisa lakini hakuinterfere. Sasa watu wanaangalia hizo ni grade za kawaida tu, mashabiki, oh umebebwa, lakini ule halisia haiko offside, haiko offside. Alafu kuhusu huyu Casemiro, ni kweli Man U game zao nyingi sana. Tuseme 70% za game za Man U huwa anashinda kama Casemiro yuko ndani, kama vile alipata na Arsenal. Kwa hivyo sisi kwao kumkosa Casemiro
Kwa sababu hata ile first leg Partey hakuwa.
Sasa Elneny Lokonga wangefanya nini? Swali, wangefanya nini?
Nini na
Yes, ilikuwa tena hawa nao ni ile tuseme pia hayo ya kulialia marais. Bwana tulikuchezwa kiatu kweli. Unasema kama mtu mmoja dakika 20 kwa goal post yake, alafu unapata counter pa. Rashford anamwambia kaa huko, ngoja, ngoja kaa huko. Anapewa mpira. Alafu kiangalia ana mbio Gabriel, Saliba ana mbio. Yule jamaa alikuwa anapita vizuri tu. Sasa kuna bao aliweka vizuri, aliweka hapo hapo.
Lakini ujue huo ndio tactic ya Manchester United.
Mimi nawaambia mimi naita kota kota.
Kama unakumbuka wakati wa Ferguson, Manchester walikuwa wakishinda sababu ya counter. Umeona, boli inatoka pale nyuma inakuja katikati, imepigwa mbele, ikipigwa cross kitu ndani.
counter attack. Hakuna maridadi.
Hakuna maridadi. Na nadhani huo ndio mchezo ambao wanajaribu kuadapt sasa hii.
Twende tushinde basi.
Twende tushinde, hiyo mambo mengine ya ustaarabu ni dakika nyingine. Umeona? Kwa hiyo jana pia walijaribu, lakini walikuwa kama na uchovu fulani vile. Sikuona wakijituma vile. Hata mimi ningekuwa Ten Hag, mtu kama Eriksen ningemuumisha benchi mapema sana kwa sababu
Hata wa Agosti pia mlikaa kama nusu watu kwa sababu ilikuwa kuna
Na tukimalizia malizia tuangalie ubashiri wenu katika hizi mechi zinazofuata za kwanza.
kabisa.
Naona zitapigwa nyingi sana za FA, kombe la FA ambayo itakuwa fourth round.
Naam. Naam.
Arsenal na City ambayo itakuwa tarehe 27.
Arsenal na Man City. Kwa kweli huo utakuwa mchuano mgumu.
Wewe unaona vipi wewe? Kwa ile hasira ulionayo nao
Okay, mimi kwa sababu mimi ni adui mkubwa sana wa Arsenal.
unawadhani vipi?
Hata huyu bwana anajua. Sasa mimi kwanza ningetaka, wajua unapofungwa huwa ni kama umetatizwa.
No.
Iwe umefungwa kwenye FA ama umefungwa kwenye Premier, umeona huwa umetatizwa. Kwa hiyo endapo kama Man City atamtandika Arsenal kwenye kipote cha FA, atakuwa kama amemtopoa vile. Umeona? Na wale wengine wataona kwamba huyu kumbe yuwafungika
Nakumbuka City hii season lazima watapatana nao kama mara tatu.
mara mbili, mara tatu exactly.
Kwa sababu FA alafu na
Na mguu wa kwanza na wa pili ndani ya ligi.
ndani ya ligi.
Sasa ndio maana nasema
Sasa kuna kusomana hapo, utaangalia amenifunga vipi
kama City ataweza kumchapa huku kwenye FA, basi atakuwa amemtisha. Sababu mtu akikupiga mara ya kwanza alafu ukiambiwa rudiana naye tena, hata wewe mwenyewe utaona hapa kweli lazima nijipange. Kwa hiyo mimi nawaombea Man City ushindi, hata kama ni mabao 2-1 ama 1, kwa sababu Arsenal wamekaa sana bila kutandikwa. Kwa hiyo waonje kichapo kidogo.
Arsenal Everton League.
Arsenal Everton League, Everton tujuavyo tayari ana inconsistency, matokeo yake hayaeleweki. Inaweza kuamkia kurarua ama kushika sare ama hata shangaza ulimwengu apige bao zaidi ya tatu. Kwa hivyo Arsenal Everton
Lampard yuko na shinikizo. Lampard yuko na shinikizo za kufufuka.
sasa huwezi jua atafikia na nani, unaweza fikia na wewe tayari. Sasa hiyo Arsenal ushangae upige mpira wako wa danadana
Na
Aweza tetea
mara
kutandike.
kibarua chake, aweza tetea kibarua chake.
kutandike. Kwa hivyo Everton Arsenal kiukweli kwanza tutakuwa Goodison Park.
Yeah, good song.
So wale jamaa kwa away si wazuri, yani kwa home si wazuri, kwa away. Kwa hiyo kusema kweli Arsenal unaweza kupiga kipigo cha bao 3-1 kwa sababu wale wana inati. Kwa sababu mpira wa ucheza na Man City si watacheza na Arsenal. Man City mpira wao ni kama alianza kumdharau Everton. Alimdharau sana kwa sababu sasa kama unaweka sijui uchukue Rodri hawezi piga. Mweke Rodri jamaa Silva mweke sita Silva apige sita. Tatu.
Ndugu yangu Manchester Reading FA Cup.
Hiyo naweza sema ni game, hiyo ni game rahisi kwa Manchester.
Bado mkondo wa 4.
So unampatia Manchester walkover ya 4-1.
Lakini ujue lakini
Tujue anacheza nani kwanza? Anacheza nani kwanza? Manchester anacheza nani?
Reading.
na Reading, lakini ujue
Ready.
Na Reading si wavivu.
Man City Man U, Manchester United wakitoka hapo watakuwa na Nottingham Forest game ya ligi, alafu waende Champions League na kwa hivyo lazima wataangalia is either nichukue hawa vijana wadogo ambao wako bench
Barcelona.
Ona mwapandisha cheo, si
niwaanzishe.
Naona okay, kulingana vile
UEFA bana, Europa bana. Unapandisha cheo watu Europa.
Yeah, Europa. Sorry, Europa.
Yeye una UEFA wanacheza UEFA.
okay, kulingana
Europa. Barcelona na Manchester United.
vile ambavyo nimeshuhudia na vile najua uchungu wa Manchester United sasa hii. Sasa hivi wameachiliwa kwamba kuna kiporo. Sasa hivi wanachukulia kila game kwa umakini. So wataanza na hii Reading kwa sababu wanaona kile kikombe walikuwa wanapigania hakipo tena sasa hii. Ile Premier League yalikatwa matumaini na Arsenal. Sasa kitu ambacho naweza kujibu
Lakini kimahesabu bado wapo kwa sababu mechi bado nyingi. Hawezi sema Arsenal.
bado, lakini wajua unapotobolewa mtungi unapotobolewa maji ile pressure inaisha.
Mwache muulize ameacha na alama ngapi Manchester? Manchester ameacha na alama ngapi?
Sasa kwa yeye pressure yake itakuwa imepungua sana kwa kiwango kubwa sana. Sasa yeye labda tu ikuwe league pretender. Sawa, pale pale wapambaji maua wale flower girls wa Premier League, lakini yeye kuchukua ligi sio ni hapana.
Nasikia kuchukua ligi haiwezekani, lakini utapatana tena na Nottingham Forest league, alafu Europa League Barcelona.
Ndio. Europa League Barcelona.
Hapo oni hapo kuna
Playoff hiyo, sijifanye ni playoff hiyo.
Hapo ukiangalia wajua ni
ni playoff, lakini pia huwezi kwa sababu
Playoff tuipe jina playoff. Playoff huu ni mtu ambaye anakuingia mlango wa nyuma. Playoff, playoff.
Tuko hapo, tuko wengi, hata sisi tuko pale pale playoffs, sawa, hatujakataa.
Playoff. Mimi nimeingia duru, huyu ni playoff acheze.
lakini
Akifungwa anatoka huko.
ni kumaanisha ni muhimu hiyo game.
Imasi game ya lazima ashinde. Asiposhinda
gani
Zote ni muhimu, hiyo ya league, FA league zote ni muhimu.
anatoka.
Kwa hivyo utajipanga vipi na kikosi chako?
zote ni muhimu kwa sababu wajua unaona mimi sina wasiwasi kwa sababu Manchester United kikosi chao ni kipana.
Kama huna depth basi ushaumia.
Si kama hawa ndugu zangu kikosi chao ni hafifu sana. Umeona? At least kile kikosi chetu ni kipana.
Ndugu yako kikosi na ndugu yako
Arsenal
Sasa mbona kama nikipanda mbona
Arsenal hafifu.
kikosi chao si
huko nyuma na point 11?
Na hiyo league ujue unaenda uko away.
ndio.
Hiyo Europa pia nayo uko nuka.
Ndio.
Si hakuna mambo ya sijui kwa utunzo hapo.
Wajua unaona hawa Waingereza hii ligi yao huwa, nimetangulia kumwambia huyu ndugu yangu kwamba Uingereza huwa wanathamini sana ile ligi yao.
Uko nje zote. Na
Wanaithamini sana. Hata ukiangalia Arsenal endapo watachukua huu ubingwa wa hii ligi itakuwa historia na watasherehekea sana kuliko hata wangechukua FA ama wangechukua Champions League ama nyingine ile. Wameithamini sana ile ligi yao. Unaona?
Chelsea Fulham Shiri.
Chelsea Fulham London Derby hiyo. Sema London Derby Chelsea Fulham. Chelsea sasa hii kusema kweli wako vizuri, wameweza kuinuka sababu majeraha amerudi.
Wako vizuri. Kwa hivyo Fulham wataduazwa.
Kwa hivyo Chelsea Fulham, Chelsea na
Hapana.
Fulham wajipange hapo.
Fulham anapiga Chelsea. Mimi nakwambia vizuri sana. Fulham yuko form. Unajua bado Chelsea hajajikusanya vizuri. Chelsea bado katika transition form. Kuna ma player anachukua kubwa, lakini hao si wa saa hii.
Na hizi signing zake
Wale ma player ni after 2 years, 2 to 3 years. Kwa wakati huu vile Chelsea alivyocheza sasa hivi, unajua vile kuintegrate players si rahisi kusema kupata ushindi. Na Fulham ni mtu ambaye amekuwa mkali sana. Ukiangalia zile previous games zake, amekuwa akipiga watu, amekuwa akajapiga draw, akajapiga, kuna game ya mwisho alikuja piga kutoka draw. So unaona Fulham 2 Chelsea 1.
Liverpool, Brighton, FA Cup, alafu ndo ende kwa Everton.
FA Cup. Mi naona Liverpool atajikakamua. Atatoka japo ushindi finyu kama wa 2-1, lakini atajikakamua.
ujue hana Van Dijk. Ujue hana Van Dijk.
Unajua, lakini ujue pia Brighton naye ameuza wachezaji wake kama Trossard, na ni wale watu ambao ni wale pale.
Brighton ndugu yangu ameuza Cucurella, ameuza Brighton, ameuza Fofana na bado ni nzuri. Una watu wanachukua, umesema mwenyewe kama ananunua mwenyewe.
Ni kweli, that's why nasema kulingana na mimi ninavyoona. Kwa sababu unajua Liverpool pia ni timu kubwa. Umeona, na wanajaribu pia kujifufua. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama ni watu ambao wanaweza kuwa wanaachilia achilia tu kushindwa hivi. Kwa hiyo mimi naona hapo watajikakamua watoke hata kama ushindi wa bao 1-1 bila ama 2-1, kitu kama hiyo.
Naam, asante mtazamaji wa Fix Viwanjani, na imekuwa Fix Viwanjani tukijadili mechi zilizopita na tumefika tamati, na tungependa kuwashukuru sana watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika Fix TV ambayo ni online TV, na tungependa jamaa mwingie pale ndani kwenye YouTube yetu, mbonyeze msubscribe, mbonyeze kile kengele ambapo mtakuwa mnapata notifications zote ambazo kwa kile kitu ambacho tutakuwa tunaweka pale. Hadi wakati mwingine nasema asante. Nimekuwa wako Athman Nyamawi.